Ili asiigize movie nyingine yoyote, ili ile movie ibebe uhalisia. La sivyo angeigiza movie nyingine kama mastering wengine ambao tunawaona katika movie mbalimbali, katika sinema mbalimbali, lakini alizuiliwa ili ibaki vile, na alishazeeka, na kwa taarifa nilizonazo atakuwa alishafariki. Alikuwa ni Mpoland, alikuwa ni mtu wa Poland aliyeigiza ile movie. Kwa hiyo tuachane na hiyo. Kiuhalisia hapa tunaona Yohana yupo kwenye mimba, yani amezaliwa, mama yake ana ujauzito wa miezi 6, ndio Gabrieli anaenda kwa Mariamu mwanamwali bikira. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeona sasa, anaambiwa kwa kuwa, mstari wa 37, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Mariamu akasema, tazama mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Kisha malaika akaondoka akaenda zake. Hilo neno na iwe kwangu kama ulivyosema ndilo ambalo tunaitikia leo hii, tunasema amina. Ukisema amen au ukisema amina, maana yake umesema na iwe kwangu kama ulivyosema Masihi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema mtumishi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema nabii wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema mchungaji, kama ulivyosema mwinjilisti, ulivyosema askofu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaona, ukiangalia mstari wa 39, Mariamu akaanza safari akaenda hadi kwa Elizabeti, akasalimiana na dada yake, na dada yake mtoto aliye tumboni akacheza, akatoa na unabii. Maana yake Yohana alijazwa Roho Mtakatifu tangu tumboni mwa mama yake, lakini Mariamu yeye hakujazwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu alikuwa juu ya Mariamu, kwa sababu Roho Mtakatifu anaweza akawa juu yako, Roho Mtakatifu anaweza akawa ndani yako, Roho Mtakatifu anaweza akawa kati yako wewe na mhubiri. Anapokuwa kati yako na mtu fulani, maana yake anafanya aelezee haja ya moyo wako, ayafunue maisha yako. Anapokuwa juu yako anakutia nguvu. Naona Samsoni anasema Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu. Roho wa Mungu akaja juu yake kwa nguvu, akakamata taya ya punda akawapiga Wafilisti. Yesu anasema Roho ya Bwana Mungu i juu yangu. Yesu mwenyewe Roho ya Mungu ilikuwa juu yake. Kwa hiyo Roho wa Mungu anaweza akawa juu yako, anaweza akawa ndani yako. Akiwa ndani yako utanena kwa lugha. Akiwa juu yako atakutia nguvu kufanya mapenzi ya Kristo. Akiwa katikati yako atakufunulia mambo ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa unaona huu ulikuwa ni mwezi wa sita. Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa aende kwa mwanamwali. Mwezi wa sita ndo anaenda. Sasa swali la kujiuliza, ukiangalia kuanzia mwezi wa sita hadi mwezi wa tisa ni almost miezi mitatu. Ni almost miezi mitatu, ndio mwezi wa 12 tarehe 25. Sasa kwa nini tunasherehekea tarehe 25 mwezi wa 12? Lengo la Yesu kuja duniani halikuwa kuzaliwa katika mwili, ilikuwa ni kuzaliwa katika roho. Lakini kazaliwa katika mwili, sio kwamba ni makosa, hapana. Amezaliwa katika mwili, lakini aje ayatimize mambo ya rohoni. Maana yake unapookoka na kumpokea Kristo Yesu, unapookoka ukaongozwa sala ya toba, ukatangaziwa msamaha wa dhambi na huyo mwinjilisti ama huyo mchungaji ama huyo nabii ama huyo askofu ama huyo mtume ama huyo kiongozi wa neno la uzima, neno la Kristo. Unapoongozwa sala ya toba ukamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, pale ndio tunasema Yesu amezaliwa maishani mwako. Maana yake kwa kifupi, kila mmoja ana Krismasi yake. Kila mmoja ana Krismasi yake. Maana yake Yesu anapozaliwa ndani ya moyo wako, Yesu anapozaliwa ndani ya moyo wako, hiyo ndio tunasema Yesu amezaliwa. Ndio tunasema sasa umeokolewa. Ndio tunasema umeokoka. Kwa hiyo lengo la Yesu ni wewe kuokoka. Kwa hiyo itumie siku ya leo. Itumie siku ya leo kumpokea Kristo. Ruhusu Yesu Kristo azaliwe ndani ya moyo wako. Anapozaliwa ndani ya moyo wako ndio tunasema Christmas. Kristo.
Sasa nakuleta kwenye jibu sasa. Kwa nini na mimi nasherehekea tarehe 25 mwezi wa 12? Kwa sababu wamesema ni Christmas. Maana yake Kristo ndio hiyo Christ. Masi maana yake kusanyiko. Kwa hiyo imeitwa Christmas, maana yake imeitwa kusanyiko la Kristo. Kwa hiyo tunapoongelea kusanyiko la Kristo, kumbuka mimi ni bibi harusi wa Yesu Kristo. Kumbuka mimi ni mjoli wa Yesu Kristo. Kumbuka mimi ni mtumwa wa Yesu Kristo. Kwa hiyo ninaposherehekea Christmas, sisherekei kwa sababu Yesu amezaliwa. Nasherekea kwa sababu wamesema ni kusanyiko la Kristo. Kwa hiyo na mimi nakusanyika kwa sababu ni kusanyiko la Kristo. Ndio maana Biblia inasema na wala msikose kukusanyika kama ilivyo desturi ya wengine. Maana yake Biblia inatutaka tukusanyike. Kwa hiyo unapoita kusanyiko la Kristo na dunia yote ikaazimisha, na mimi lazima niazimishe kwa sababu ametajwa Bwana wangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa ametajwa Bwana wangu, ndio nasema na mimi nipo hapo. Na mimi nakula kuku na familia yangu, na mimi nakula mbuzi na familia yangu, na mimi nakula kondoo na familia yangu, na mimi nakula ng'ombe na familia yangu, na mimi nachinja na familia yangu. Tunakula, tunafurahi, tunakunywa, tunaenda outing na familia. Kwa sababu gani? Kwa sababu ametajwa Kristo ambaye ni Bwana wetu na ni kusanyiko lake. Kwa hiyo na sisi tunakusanyika. Kwa hiyo lengo la Christmas ni Yesu azaliwe ndani ya moyo wako. Na kwa nini mimi ukiniuliza kwa nini nasherehekea tarehe 25 mwezi wa 12, kwa sababu ni kusanyiko la Kristo. Majibu ni hayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sio kwamba Yesu amezaliwa tarehe 25 ya mwezi wa 12. Yamkini Yesu amezaliwa mwezi wa 4 mwaka uliofuata kutokea alivyo Gabrieli alipokutana na mwanamwali Bikira Maria. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi nakusanyika kwa sababu ametajwa Bwana wangu. Lakini lengo la Kristo, ndio maana Biblia haijaandika hata hiyo tarehe 25 mwezi wa 12 kwenye Biblia haipo, haijaandika Yesu amezaliwa lini. Utaona tu kuzaliwa kwake Yesu Kristo ilikuwa namna hii, anaongea pale. Anaongea lakini hautajwi mwezi, anaongea lakini haitajwi tarehe, haitajwi siku. Inasema tu amezaliwa kule Galilaya, katika mji wa Nazareti, katika nyumba ya wageni, sehemu ya kulishia ng'ombe, na malaika akawatokea wachungaji waliokuwa wakichunga kundi la ng'ombe kule kondeni, akawaambia msiogope, wakapewa habari njema. Ndio maana pia kunakuwa na mikesha ya Krismasi, kwa sababu tunaamini malaika alishuka siku aliyozaliwa Yesu akawatokea wachungaji kule kondeni. Kwa hiyo inatokea namna hiyo. Kwa hiyo sikukatazi kusherehekea siku ya tarehe 25 mwezi wa 12, ila lengo ujue kwa nini haijaandikwa kwenye Biblia tarehe 25 mwezi wa 12 kwamba ndio Yesu amezaliwa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo lengo la Yesu kuzaliwa ilikuwa azaliwe ndani ya moyo wako. Kwa hiyo leo unaposikiliza mafundisho haya, unaposikiliza mahubiri haya, unaposikiliza ibada hii kipindi hichi, Mungu akupe neema. Ukubali kumpokea Yesu Kristo afanyike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Tumeitwa Wakristo kwa sababu tumemfuata Yesu Kristo. Ukristo sio dini, Ukristo ni wale walioamua kumfuata Yesu. Ukristo ni wanakuwa mwanafunzi wa Kristo. Maana yake kuwa mwanafunzi wa Masihi. Kwa sababu neno Kristo limetokana neno Mesia. Neno Mesia ni Masihi. Masihi maana yake mwana wa Mungu. Kwa hiyo unaposema yule ni Mkristo, maana yake umesema yule ni Mesia, yule ni mwanafunzi wa Kristo. Kwa hiyo itumie siku ya leo, ndugu msikilizaji wangu wa kipindi hichi, Mungu amekupa neema, umejifunza. Usiufanye moyo wako kuwa mgumu. Tumia siku hii ya leo, umpokee Kristo afanyike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, azaliwe ndani ya moyo wako. Lakini pia kuwe na tahadhari kwenye kusherehekea Christmas. Kuna wengine watasherehekea Kristo amezaliwa ndani yao, lakini kuna wengine Kristo atakufa ndani yao. Kuna wengine atakufa Kristo kwa namna gani? Kwa maana watasherehekea, wataenda klabu, watasherehekea, wataenda guest, watafanya uzinzi, watafanya uasherati. Ukitembea kwenye lodge nyingi, guest nyingi, hoteli nyingi, utaambiwa vyumba vimejaa. Sio kwamba kuna wageni, ni wale wale wenyeji wameenda guest, wanafanya anasa, wanafanya starehe. Maana yake Kristo anakufa badala ya kuzaliwa ndani ya mioyo yao. Kwa hiyo itumie sikukuu hii Kristo azaliwe ndani yako na umtunze na utembee katika maisha matakatifu, maisha ya kumpendeza yeye. Ndio maana utaona hata kuna siku alienda kusherekea watu walimpoteza Kristo. Mariamu na mumewe Yusufu alimpoteza Kristo walipokwenda kusherekea siku ya Pasaka. Kwa hiyo nikusii usije ukampoteza, usiitumie vibaya siku ya leo. Itumie kuokoka, itumie kuishi maisha matakatifu, itumie kumcha Mungu, itumie kusherekea na wengine, kula vizuri na wengine, furahi na wengine katika jina la Yesu. Kwa hiyo pale ulipo, niombe, nikuombee wewe ambaye hujaokoka utanifuatisha maneno haya, hata wewe ambaye umeokoka utanifuatisha maneno haya, nikuongoze ukiri huu kama sala ya toba, ukiri kumpokea Yesu na azaliwe ndani yako, kisha nikuombee baraka za Yesu Kristo aliyezaliwa kwa ajili ya dhambi zetu, kwa maana imeandikwa, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mwaminiye asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa maana Mungu hakumtuma mwanaye aje hukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Kwa maana kila mwaminie mwana wa Mungu hatahukumiwa, bali asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa. Hiyo ni Yohana sura ya 3 mstari wa 16 na kuendelea. Kwa hiyo lengo la Yesu, amekuja kwa ajili ya ulimwengu wote. Amekuja kwa ajili ya ndugu yangu Muislamu, amekuja kwa ajili ya ndugu yangu Mbudha, amekuja kwa ajili ya ndugu yangu Baniani, amekuja kwa ajili ya ndugu yangu unayeabudu Shinto, unayeabudu miungu mbalimbali, na wewe mpagani usiye na imani ambaye upo, na wewe unayeamini waganga, na wewe unayeamini mizimu. Amekuja kwa ajili yako wewe Mkristo unayeamini katika Upentekoste, amekuja kwa ajili yako wewe Msabato, amekuja kwa ajili yako wewe unayeamini katika Anglikana, African Inland Church AIC, unayeamini Lutherani, unayeamini Katoliki na unayeamini madhehebu yote, Baptisti na madhehebu mengineyo yote. Yesu ni wa wote, Yesu sio wa mmoja. Ila unapomwamini anafanyika kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako binafsi. Sio kwa ajili ya taasisi, sio kwa ajili ya kabila, sio kwa ajili ya ukoo, ni kwa ajili yako binafsi. Pale ulipo naomba nikuombee. Unaweza ukanifuatisha maneno haya. Pale ulipo sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Ninakushukuru kwa neema yako. Asante kwa maana umenipigania. Asante kwa maana umeniokoa. Nimetambua ulizaliwa kwa ajili yangu, ukafa msalabani kwa ajili yangu, ukazikwa, na siku ya tatu ukafufuka kwa ajili yangu. Imeandikwa, sote tumekutenda dhambi hata tukapungukiwa na utukufu wako, bali tukiziungama dhambi zetu, wewe ni mwaminifu na wa haki, utatusamehe na kutuondolea hatia zote. Imeandikwa, yeye afichaye dhambi zake hatofanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Tena imeandikwa, akusamehaye maovu yako yote, akuponya na magonjwa yote, auokoa uhai wako na kaburi. Tena imeandikwa, dhambi zangu zimenifarakanisha na wewe Yehova, na uovu wangu umeuficha uso wako hata usitake kunitazama. Bwana Yesu, ninatambua mimi ni mwenye dhambi, ninakiri mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unisamehe. Ulifute jina langu katika kitabu cha hukumu, uliandike jina langu katika kitabu cha uzima wa milele. Ufanyike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu binafsi. Ee Bwana Yesu, karibu ndani yangu, karibu ndani ya moyo wangu, karibu katika roho yangu, karibu ndani ya nafsi yangu, ukomboe mwili wangu katika jina la Yesu. Kuanzia sasa ninakutangazia umesamehewa msamaha wa dhambi. Ninaomba niombe maombi ya baraka kwa ajili ya siku hii na kwa ajili ya sikukuu hii, na Mungu atakubariki. Fumba macho yako pale ulipo, kwa kuwa umemkiri Yesu na umempokea, naye amesema unapomkiri na kukiri dhambi zako utakuwa umesamehewa. Mimi kama kuhani nina mamlaka ya kutangaza msamaha wa dhambi.
Ninaposema ninatangaza umesamehewa dhambi zako, umesamehewa uovu wako, usijihukumu. Tafuta kanisa la kiroho, tafuta kanisa linalohubiri wokovu, linalohubiri utakatifu, uungane na watumishi wa Mungu hao, ungana na familia hiyo na Mungu atakubariki. Karibu Lion of Judah Family, ni familia tunayopenda watu wageni, tunaopenda watu wapya, tunaopenda watu wanaomwamini Yesu Kristo, tunaopenda watu wote. Tunapatikana Tabora, maeneo ya Kiungi, pembeni kabisa ya ukuta wa Kitete. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, asante kwa ajili ya pendo lako. Asante kwa maana kwa pendo lako ukamtoa mwanao aliyekuwa mwanao wa pekee, ili kila mwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Asante Yesu Kristo kwa maana umefanyika mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Umekubali kubeba aibu zetu, umekubali kubeba fedheha zetu, umekubali kubeba msalaba kwa ajili yangu, kwa ajili ya ndugu huyu ambaye amekubali kukupokea leo na kusikiliza kupitia mahubiri haya na mafundisho haya na kipindi hiki. Mungu umemsaidia na moyo wake umegeuka, roho yake imekugeukia wewe katika jina la Yesu. Ninaomba kwa sababu amekiri kuwa Yesu ufanyike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Ninaomba kwa habari ya kila roho ya udhaifu, kila roho ya udini, kila roho ya udhehebu iliyomshikilia na kifungo cha namna yoyote, roho ya udhalimu, roho ya uovu, roho ya mila na matambiko, roho ya ushirikina, roho ya ulevi, roho ya uzinzi na uasherati, roho ya unyang'anyi, roho ya utapeli, roho ya wizi wa namna yoyote, posha kapa peria mandu ya moshete ya makepera mandu ya moshata indarabosha ya makapa. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, ninaachilia moto kupitia neno hili kwa damu ya mwana-kondoo. Yanda ya mashete ya bakapam pori ya mashete ya bakapa ya mandu ya moshete heri ya mashata ya makape. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, nasimama kinyume na nguvu ya namna yote, nasimama kinyume na kila madhabahu ya ukoo, kila madhabahu ya familia, kila madhabahu ya kabila, madhabahu ya wenyeji wa mji, madhabahu ya eneo unalokaa, mtaa unaotokea. Poshata peri ya mashete ya makapam, naipiga hiyo madhabahu kwa mamlaka ya jina la Yesu, naibomoa hiyo ngome kwa damu ya mwana-kondoo, ninaivunja vunja katika jina la Yesu, ninaisambaratisha ikuachie kuanzia sasa katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo. Nasimama kinyume na wewe ngome, nasimama kinyume na wewe utawala wa giza kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Teketea kuanzia sasa, teketea kwa damu ya mwana-kondoo. Ninakuangusha kuanzia sasa katika jina la Yesu. Roho za balaa, roho za mikosi, roho za uharibifu, roho za magonjwa ya kila aina, ninatangaza kwa sababu Kristo amezaliwa ndani yake, kwa sababu Yesu Kristo amezaliwa ndani yake, ninaamuru kila ugonjwa, kila udhaifu, kila maradhi kwa mamlaka ya Yesu yatoke ndani yako na uachiliwe na ufunguliwe kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninatangaza kuanzia sasa baraka za Krismasi, baraka za kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Yesu azaliwe ndani ya moyo wako, Yesu azaliwe katika uchumba wako, Yesu azaliwe kwenye ndoa yako, Yesu azaliwe katika uzao wako, Yesu azaliwe kwenye biashara yako, huduma yako, azaliwe kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Nguvu ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo idhihirike kwako katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki sana. Endelea kufuatilia vipindi vyetu, endelea kusikiliza redio yetu na channel yetu. Usikose kufuatilia, na ukitaka kusikiliza redio, sikiliza redio hii, redio Mama, ambayo ni redio inaleta injili ya ufalme kwako, inaleta uponyaji kwako, na Mungu atakubariki sana na utazidi kufanikiwa katika jina la Yesu.